Moja ya kitu kilichonisukuma na kunifurahisha sana kwa mara ya kwanza kuona kwenye website kwamba kuna zoezi linakuja la kuchukua vijana kuwapeleka shambani. Kwa kweli watu wengi sisi tumekuwa tukiwa tunatamani kulima, lakini zile nyenzo za kufanyia inakuwa ni ngumu. Kuwa na mashamba inakuwa ni ngumu. Lakini nilipomsikiliza Bashe na nikaona zile, mimi nili apply. Kwa kweli katika watu 812 mimi ni mtu wa 38, ujue ni mkono wa Mungu hapo. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa hilo kwanza. Na pia kitu ambacho kimenivutia ni kwamba namna jinsi mwamko wa Tanzania kuhusu pia mabenki kutambua sekta ya kilimo. Sekta ya kilimo imekuwa sio sekta inayotiliwa mkazo sana, sio mabenki ambayo wanawapa fursa sana. Lakini kwa sasa hivi ukisikiliza mabenki yanavyoongea, ukimsikiliza waziri anavyoongea, ukisikiliza maofisi mbalimbali wanavyoipa kipaumbele eneo la kilimo na fedha zilizotengwa, I say ni amazing sana. Mimi napenda kumshukuru sana kwa Mama Samia, kwa rais wetu kwa ajili ya kutoa hii fursa. Kwa kweli tumeguswa mioyo na tunapambana, tuko shambani kuhakikisha kwamba tumwangushi. Kwa kweli kwanza naweza nikasema kuna msemo unasema anaupiga mwingi. Waziri Bashe kwa kweli saluti. Naheshimu sana kwa hichi ulichokifanya kwa kweli. Umetufanya sisi vijana huko tulikuwa huko mtaani hatuelewi tunaanzia wapi. Ukipiga moja imekataa, mbili imekataa, lakini kwa Bashe mambo yameenda. Waziri, I salute you sana. Yaani nataka kusema ndugu mwandishi kwamba vijana wengi walitamani kulima, lakini unatoa wapi shamba? To be honest, unatoa wapi shamba? Ukiangalia kwenye ukoo wako mzima mna eka 2, hafu mko 40. Ndio mwanzo wa kutafutana uchawi, lakini tunamshukuru Mungu kwamba Mungu ametupigania, waziri ameona hilo na ametuandalia mashamba. Kwa kweli hatutamwangusha. Kwa kweli hichi ni kitu ambacho serikali kinabidi kifanye kwa vijana wengi. Tanzania ina mahekta mengi sana, ina mapori mengi sana ambayo hayana watu wa kuweza kufanya, lakini kama itatengenezwa fursa kwa vijana, kwa kweli tutatoboa Tanzania. Kilimo kinalipa, kilimo kina hela.